Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi laki tano kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi.
Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi wa 11. Ni haki yako na wewe pia. Ni haki yako kwenda kupiga kura, lakini hata kuomba na wewe ukapigiwa kura mwezi wa 11. Uwe mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji. Chagua tunayotaka wewe. Unataka ya mtaa, ya kijiji au kitongoji? Mtaa na kijiji, mtaa ni kwenye manispaa, lakini ingekuwa wilayani huko halmashauri ya wilaya ni kwa kijiji. Ndio hiyo hiyo. Sasa ni mwaka huu tunahitaji kuhamasisha watu wajitokeze kwenda kupiga kura, hiyo ni haki yao. Lakini tuhamasishe Watanzania wajitokeze kuomba nafasi mbalimbali. Lakini tuwaambie tunahitaji watuchagulie kiongozi ambaye atawajibika. Nenda mkasema. Sasa kabla hatujafika kwenye uchaguzi, kutakuwa na zoezi hapa katikati. Zoezi hili tunataka kila mmoja akajiridhishe kwenye eneo lako, jina lako lipo, ili siku ya kupiga kura sio tukakuta wengine wanakaa pembeni, mimi nimekuja hapa jina langu amelifuta, hawakutaka mimi nipige kura. Hii hatuitaki. Tunataka kila mmoja jina lake liwe pale. Sasa tutakuja zoezi la uhakiki wa majina kwenye daftari la wapiga kura. Kuna mambo matatu. Moja, inawezekana umehama eneo, au nyie wasomi hapa chuo kikuu mwezi wa 11 mtakuwa kwenye muhula hapa, lakini ulijiandikisha Mbeya kule Busokelo, umetoka Busokelo huko hapa, na mwezi wa 11 utakuwa hapa na una haki ya kupiga kura. Nenda kabadilisha anwani, kawaambie mimi nimetoka Busokelo, nilijiandikisha kadi hii namba hii, sasa niweke hapa, ili upige kura hapa. Kama unataka kugombea hapa, juu yako, wananchi watakujua.